Hebu tusimulie ilikuweje?
Yeye alikuwa anasikia tu mimi naitwa Mamu Mtamu, Mamu Mtamu. Siku kuna mtu akawa anabishana naye, ambayo mtu naye mimi nishakuaga naye. Bwana yule Mamu Mtamu mtamu kweli. Oh, uongo, sio kweli, haiwezekani kuwa mtamu kuliko mke wangu. Kaambia poa, nigeni namba zake, mimi nitajua kama mtamu au sio. Kweli akachukua namba, tukawasiliana, tukakutana. Mimi chukulia tu kama danga na nini, nikamtajia bei. Umejipanga? Akaniambia ndio nimejipanga. Maanake nilishaambiwa kule kwamba yeye anabisha. Sasa mimi katika mambo yetu yale tayari pale ndo tunaanza. Nilichomsoma kwa haraka haraka yule baba kwa MPALANGE hawezi na hajazoea. Umeelewa? Ila mimi nilitaka nimkomeshe kwamba leo ndo atajua kwa sababu gani mimi naitwa Mamu Mtamu. Kuna tulivyofanya pale nikajua sasa huyu ana yani mara kwanza pale tumefanya mbele kama kawaida kwa Binyang'enda kule vizuri tu. Mara ya pili sasa tukaja kurudia, kuna staili yangu moja ambayo nilikaa nilimdumbukizia kwa nyuma, hakujua. Yule baba kitendo cha kufanya vile alikuwa anapiga kelele chumba kizima, mama eh, eh. Kwanza ilibidi ni stop kwanza, mza vipi? Hamna. Unaumia? Hapana. Nini? Nasikia utamu sana. Umeona? Haya tuendelee. Kumbe ni tayari nimembadilishia njia, yeye hajui. Tunaendelea na kwa mama mpaka sasa kasema sasa hii sauti itasikika. Nikaanza nijitahidi kumwambia bwana punguza sauti. Haya ana hema. Maana mume wa mtu mwenyewe alikuwa kibonge, unajua? Ana hema. Basi katika kwani alichelewa? Mwanzo alitumia dakika 15 robo saa, ila mara pili nilimhesabia dakika 5. Umeelewa? Alivyomaliza pale, anapiga makelele, alivyomaliza tu. Chali kwanza alizimia yule baba. Mimi nilijua tu pale baada ya kumaliza pale labda amejipumzisha. Baada ya kumchunguza vizuri nikagundua amezimia, nikajua nimeua. Na nikajua haraka haraka huyu hajawahi kukutana na utamu huu. Yeye anausikia tu. Baadaye pale nilimuita mhudumu nikamwagiza sukari, nikawa nimempaka mikononi na unyayoni, akazinduka. Baada ya kuzinduka nikamuuliza.
Kwanza kabla hatujafika mbali, umesema wakati upo naye kitandani ulimbadilishia style ukamwekea kwa nyuma. Hivi kuna uwezekano mtu akashindwa kugundua kama umembadilishia?
Kama mzoefu anajua kwamba hapa mimi nimebadilishiwa njia, hii sio nayopita, hii nyingine. Ila kama sio mzoefu hajui, atajua tu ni maumbile. Yani na radha pia sinakuwa kwanza inabadilika. Sasa anakuwa anajua tu mbele kwa mtu ambaye hajui, sio mzoefu. Sasa yule baba hakuwa mzoefu, nilimbadilishia njia yeye mwenyewe bila kufahamu. Alivyozinduka baadaye, vipi, nenda kaoga, kajimwagia maji, mama nimekubali kweli wewe mtamu kweli. Nikasema Yesu, ulikuwa unabisha, unataka uniletee kesi mimi hapa na uneneo kuzimia, unataka uniletee watu hapa je defender nionekane nimeua. Kweli kabisa alikubali, naye akaenda kumwambia mwenzie. Huyo mwenzie sasa.